Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, mi mchango wangu ni mfupi sana, na kilichonisukuma nichangie ni wakati ambapo tulikuwa tunajadili dira ya 2050 huko kwetu mkoani Mara. Wachangiaji wengi, watu wa kawaida, wanatoa mawazo, wanasema na wao wawekwe kwenye pension. Sasa tukaanza kujadili wataingiaje. Kwa hiyo nimeona kwamba kwanza naunga mkono marekebisho yote haya yanakuja kuboresha, isipokuwa mimi labda niongelee ya huko mbeleni, na tumuombe kijana wetu Kikwete awepo miaka 30 40 kwenye hii wizara azidi kuiboresha. Cha kwanza kabisa, Spika, ni watu binafsi wameeleza humo, na sehemu zingine duniani watu binafsi wapo, lakini kwa bahati nzuri labda wenzetu wameendelea sana. Na hii pension, matatizo tunayoyapata hapa, wanaofuatilia sana Ujerumani yamewakumba, Ufaransa yamewakumba, pension schemes na fedha zake zinakuwa zina matatizo tatizo. Mimi ninachopendekeza kwa siku za usoni ni kwamba tuwe na pension schemes nyingi ambazo zinaweza kumchukua mkulima na mfugaji na mvuvi, akawa na skimu yake. Sasa hii ya kuweka wote pamoja ni nzuri, lakini tunavyozidi kwenda lazima wakulima, wavuvi, wafugaji wapate skimu yao. Nchi zingine wana skimu zaidi hata ya 2000, 3000 kwenye pension zao, sio 2 3. Kwa hiyo hilo ni wazo langu, pendekezo langu la siku za usoni. La pili tena ambalo ningependa kuongelea, na wewe mwenyewe Spika, nadhani sijui wale walikuwa ni walimu wako wale wa law, kuna wengine walikuwa wametutangulia, hata mimi wangeweza kunifundisha. Nikiongea nao pensheni zao zinasikitisha, zinasikitisha kweli kweli. Wapo watu maprofesa ambao hawavuki shilingi 1,000,000, hawavuki, maprofesa kabisa, na wengine wamekaa mle muda mrefu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba haya maboresho tunayoyafanya bado yanahitaji marekebisho makubwa. Ni kwamba kwa sababu huyu mtu amechangia fedha yake, mafao yake amechangia, na hiyo investment yake iko revolving. Kama kuna mtu ameenda amechukua fedha, amekopa, akafanyia biashara, lakini huyu aliyetoa, aliyechangia, haiwezekani anachopokea kila mwezi kwa miaka atakayokuwa bado anaishi kiko hapo hapo. Nadhani hapo tunahitaji kurekebisha. Mfano ni kwamba kama mtu alitoka anastaafu, pensheni yake wamempigia hesabu ni shilingi labda 1,100,000, basi kwa miaka yake ya uhai anabaki huko kwenye 1,100,000. Lakini tunajua kwamba shilingi inapoteza nguvu, inapata nguvu. Kwa hiyo hii pension nilikuwa nadhani iendane na wakati. Maboresho yote tunayoyafanya haya yaendane, labda sijui wataalamu wa Kiswahili, lakini nilikusikia na benki CEO wa CRDB anajua sana Kiswahili. Living wage ni nini? Iendane na living wage, si ndio? Mzee unaandika vitabu hapa, living wage iendane na hali halisi. Yaani ni kwamba ikiwa unajua Mheshimiwa Spika, ikiwa wengine sio vizuri kutolea mfano, haujafikia umri wa kustaafu, lakini utakapofikia nadhani utachukua pasenti fulani Ya spika atakaye kuwepo wa wakati huo. Nadhani ndio mpangilio. Sasa na pension nayo tuiangalie hivyo. Maana yake huyu mtu ametoa fedha zake, wamechukua, wamekopa, wameweka kwenye uzalishaji, fedha imerudi, halafu wamerudi tena wamekopa. Kwa hiyo ile anayopokea kama mafao haiwezi kuwa imeganda pale pale, haiwezi kuwa static, kwa sababu ana. Halafu kingine cha mwisho hiki ambacho sijui tutaenda huko, mimi nadhani huko sehemu nilikokuwa nafanya kazi niliulizwa, "Profesa, hivi ukitaka pensheni yako tuifanyeje?" Nikanaambia mnieleze sasa. Ikaonekana kuna vipengele ambavyo pesa yako ikichukuliwa, faida ya yule aliyeichukua ile interest rate wakati anairudisha, na wewe unapata kidogo. Sasa Mheshimiwa Spika, hilo nalo ni pendekezo langu, ndio hilo la kusema kama fedha za watu waliostaafu zinakopwa, zinafanyiwa kazi, kwa hiyo ile wanachopata ile faida, yule aliyezikopa na anayemkopesha basi ampatie na huyu mwenye fedha. Mchango wangu ni huo, Spika, nashukuru.
Asante sana.